Mloga nani sasa mikwala wewe?
Yaani hata wewe.
Wewe una kumloga yoyote hata wewe hiyo mikwala yako ya mbu nje ya neti. Sio hata mikwala yako wewe.
Ushaanza kuogopa eh?
Sasa si usinyoshe kidole.
Wewe utakuwa wa kwanza wewe. Wewe shenzi wewe.
Kwenda zako mpumbavu wewe.
Sogea hapa karibu, sogea.
Mtu mzima ovyo kabisa ujielewi wewe.
Sogea hapa. Sogea nikulisha ugali wewe.
Msoge wapi?
Una hamu nini?
Msoge wapi?
Sogea wapi nini?
Nisoge wapi?
Ha.
Sasa mwanao namgusa vizuri.
Mguse.
Namgusa na namtachi.
Mwanao mwenyewe kalegea. Unatembeza vitu kama unaanika mpunga utakosa kuibiwa.
Wewe nchi Tanzania ya amani unataka kutembeje?
Ina amani ndio maana kapolwa.
Eh! Hapo nini?
Ndio kashapolwa sasa.
Wewe unatetea pumbavu mjinga wewe.
Natetea mjinga mwenyewe, mpumbavu mwenyewe.
Kwenda zako kule watapeli wakubwa nyinyi.
Siendi. Niende wapi? Utaondoka wewe uliokuja hapa.
Jiangalie, wewe una haya.
Una haya nini?
Mama mtu mpetu mwanangu hivi, kona na raha.
Naenda kule gauni hapo baba, nenda zako huko.
Kwenda zako kule kifupi nyundo wewe.
Nenda wewe ngongoti wewe.
Kwenda.
Nenda.
Tuondoke na mtu majina pesa kama nini?
Shenzi.
Majambazi, nyinyi mnakulogana jambazi tu. Umeona kijambazi huu.
Halo. Unautaka? Mguu kako ngojole.
Kwenda zako.
Kwenda zako, nenda zako huko.
Una haya
Una haya nini? Sina haya. Wewe ndo una haya, umeondoka.
ovyo kabisa mama wewe.
Ovyo ndio.
Leo una
Na atamwibia sana.
na sisi na vitu vyangu mimi haviendi bure.
Ah, mkwala huo.
Nitavitoa. Nitarudi.
Hey, una wazimu nini wewe?
Yaani vitarudi kwa njia yoyote. Tutapita.
Nenda huko. Bavu wewe.
Mama, wewe ndio unamharibu kijana wako. Lakini kumbuka, jasho la mtu huwa haliendi josho.
Shenzi wewe. Shenzi kabisa wewe. Wewe unajifanya una mdomo sana eh?
Malipo ya dhuluma ni kifo. Sasa wewe endelea kutetea ujinga.
Hebu toa uchulo hapa.
Hiyo dharau, hizo unazoleta dharau.
Wewe unaleta uchulo hapa.
Dharau hizo hapo.
Kifo wewe mwenyewe unajua unaishi mpaka lini?
Wewe dharau hizo.
Mbwa nini wewe?
Shangazi, unazidi kumlea mwanao.
Nini na wewe? Wewe unataka nimlee nini?
Mwenyewe unaona vizuri kabisa unavyofanya.
Wewe nani kwani unanifundisha mimi malezi?
Mtaa mzima unamsema yeye kwa kuwa yeye nani? Eh? Shangazi, sio vizuri unavyomfanyia hivi mwanao.
Wewe mwanao yuko wapi? Ulomleta sio na nywele za singa, tukasema huyu mtoto umemleta duniani. Wewe unajua malezi, unanifundisha mimi malezi?
Sawa, hata kama wewe mwenyewe unaona vizuri tu. Cheki alipokuja huyu mama. Na huyu mama alokuja, ipo siku atamla nyama.
Kelele wewe. Nitakuunganisha mimi moto wako na uso wako huu. Kwa hiyo kumbe alichokisema unakielewa na mnakaa huko mnamzungumzia mwanangu. Wewe ni adui kumbe wewe.
Ah, yani shangazi unanichekesha. Sio huyu tu, mpaka mwingine atakuja.
Nakuuliza hivi, wewe unaona mabaya? Unaona mabaya? Wewe una mazuri gani unayofanya? Una mazuri gani unayofanya na kuuliza? Pumbavu, kumbe nakaa na jini humu ndani. Kwenye lipi? Nikukumbuke wewe kwenye lipi? Kwenye lipi?
Shangazi bwana. Yaani unapenda kwa vile unapewa visenti kila siku 1000, 2000, 10,000, mwenyewe unaona vizuri.
Wewe nitakukusanya huo uso wako nikuunganisha na moto. Hivyo unanijua unanisikia wewe? Wewe leta ujeuri tu. Mjinga wewe. Ukweli gani unao wewe? Wewe una ukweli gani wa kunipa mimi wewe? Tena kaa kimya. Pumbavu wewe. Na kufuga afu unaletea mambo ya kijinga hapa.
Shangazi, ipo siku utanikumbuka.
Shangazi kitu gani? Nenda kukumbuke.
Utakumbuka ya maneno.
Nenda bwana wewe. Nipe jeshi wangu. Naona moshi umetutuma, mama kaja kaa hapo baba na mgauni wake.
Mapema tu bi mkubwa.
Wewe.
Unaingia kwenye 18.
Mm.
Tulia.
Na kimwili chenye.
Tulia hapa. Mapema tu bi mkubwa miaka 8.
We. Ah, jeshi.
Nipo chumbani mama.
Vipi? Umeitamani ni kate kati nikupe kipande?
Ndio unavyopenda mambo kama hayo.
Wewe upendi. Ungekuwa unaungua na moto hapa.
Upende wewe. Ukusaidia kwenye mikopo yako. Mama mzima unataa haya. Hebu sije nikaunguza biashara yangu mie.
Hii ni sauti ya utawala, watoto wa mtaa, utawala, utawale, donga mawe. Eti Dayo anatokea wapi? Kanyo anatokea wapi? Lexi anatokea wapi? Chisiko anatokea wapi? Huyo Mambi anatokea wapi? Taliki anatokea wapi? Bimasha anatokea wapi? Kondo anatokea wapi? Sodondo mpila wetu kumi
Wa pili sasa, toka uliposema utanitumia pesa hadi sasa kimya kimetanda. Usiponitumia pesa leo, jokofu langu hakika halitogandisha barafu, na kila kilicho gizani nitakiweka nuruni. Nyama we.
Hii ni sauti ya utawala, watoto wa mtaa, utawala, utawale, donga mawe.
Eti Dayo anatokea wapi? Kanyo anatokea wapi? Lex anatokea wapi? Chisiko anatokea wapi? Huyo Mambi anatokea wapi? Tariki anatokea wapi? Bimasha anatokea wapi? Kondo anatokea wapi?
Right. Tu hapa. Pambano lijalo ni muhimu sana kwa kushinda kwa namna yoyote ile.
Sijali master. Ataanguka mtu kwa KO. Tena raundi ya kwanza tu. Yeah.
Ya, cha. Ah. Up. Ah, ah. Mpinzani wako si mzembe kiasi hicho. Be very careful. Right?
All right.
Right. Tu hapa.
Hapa tunacheza mchezo wa fair, sawa eh? Unampiga mwenzio kawaida huku huku kuja hivi uruhusiwi, umenielewa eh? Kwa hiyo hapo mchezo wa amani na kila kitu. Mnavua vua vua vua. Hivyo hivyo. Sawa. Njoo njoo njoo. Ah, gonga glove. Ah, twenzetu hapo. Stop stop stop. Ah, rudi huku. Wewe rudi huku. Ah, tunatosha. Ah, poa. Hii tupige ngapi? Zeze nne. Haina noma. Glavu zipo hapo. Ah, endelea hapo.
Hii ndiyo Manzese yetu. Maisha yetu yana thamani ya kipande cha mbacha. Tunguziko na majojo hayana chotara ndani ya kaya zetu. Mazingira yametufunza udhalala na ubaramaki. Tumefunzwa shahada ya ugendaeka. Hakuna makani, ngenga na makunjubo zimetamalaki. Heri imefarakana